Makamu wa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu anatarajiwa kufungua mkutano wa wadau wa madini kutoka nchi zaidi ya 9 utakaofanyika Tanzania, ambao utaambatana na maonyesho ya madini katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari na wanahabari, Waziri wa Madini Doto Biteko amesema kuwa maonyesho hayo ni fursa kwa taifa na wafanyabiashara wa ndani. Amesema kuwa wafanyabiashara watumie maonyesho hayo kukuza soko la ndani na nje ili kukuza maendeleo ya kibiashara lakini pia na uchumi wa taifa.
Canada. Mkifika kule mnakutana nyinyi hawa hawa wa nchi za Afrika, ndio mnajadili sekta za madini kwenye nchi zenu mkiwa Canada. Au mnaitwa Uswisi kwenye African Top Mining Summit, mnakutana wa Afrika hawa hawa mnajadili mambo yenu ya madini mkiwa Geneva, au mnakwenda ADIPA na kadhalika. Mikutano mingi ya forum tofauti tofauti ya kimataifa ambayo tunazungumzia masuala. Sasa tukaona kwa nini tusifanye wenyewe, na kwa kuwa tumepata kianzio cha mkutano wa kwanza ambao Mheshimiwa Rais alifanya na wachimbaji wadogo, tukaona ni vema tu customize, tufanye huu mkutano sisi wenyewe na tualike hao wanaotualika huko na wao waje ili tujadili namna ya kusimamia sekta ya madini. Kwa hiyo mwaka jana kama mnakumbuka, tulikuwa na mkutano wa namna hii tarehe 22, 21, 22 na 23 mwezi wa pili.